DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, ni Jumapili ya kipekee ya Disemba 25 mwaka 2022, yaani siku ya Krismasi kote ulimwenguni, hasa kwa waumini wa Kikristo. Tunakukaribisha kwenye matangazo yetu asubuhi hii.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ahimiza amani ya haki nchini Ukraine. Dhoruba ya baridi kali nchini Marekani yazidi kusababisha maafa. Na Taliban yaagiza mashirika yasiyo ya serikali kuwasimamisha kazi wanawake. Habari kamili. Berlin. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ametoa wito wa kuwepo amani ya haki nchini Ukraine. Kwenye hotuba yake kwa taifa kusherehekea Krismasi, Steinmeier amesema matamanio yao makubwa ni amani itawale tena, lakini amesema amani hiyo isiwe zawadi kwa unyakuzi wa ardhi unaofanywa na Urusi wala isiwatelekeze wa Ukraine wanaokabiliwa na dhuluma za kiholela kutoka kwa wale aliowataja kuwa wakazi wa kimabavu. Steinmeier amesema vita vya kikatili vya Urusi vimesababisha mateso mabaya pamoja na hofu kwamba uhasama huo utatanuka zaidi. Amekiri kwamba vita hivyo vimeathiri pia nchi yake haswa kiuchumi, lakini amebainisha jinsi serikali imeshughulikia hali hiyo kutokana na mipango ya ruzuku kukabili bei ya juu ya nishati. Amewataka vijana kwa wakubwa kushirikiana kujadili tabia nchi. Washington. Dhoruba ya baridi kali inaendelea kuathiri sehemu kubwa ya Marekani na Kanada na kusababisha theluji nyingi, mvua, mafuriko na viwango vya chini vya joto. Dhoruba hiyo imeathiri sehemu kubwa ya maziwa makuu karibu na Kanada hadi kusini mwa mpaka wa Mexico na Marekani. Inatarajiwa kuwa viwango vya joto vitakuwa chini zaidi kuwahi kushuhudiwa katika majimbo ya Pennsylvania na Florida. Baadhi ya maeneo ya Marekani yalirekodi viwango vya joto vya chini ya 0.48 katika vipimo vya Celsius. Idara ya utabiri wa hali ya hewa Marekani imetoa tahadhari kwa asilimia 60 ya watu wote nchini humo. Watu 13 wamefariki katika majimbo 6 ya Marekani, huku vifo vyao vikihusishwa na dhoruba hiyo. Hapo jana asubuhi umeme ulikatika na kuwaacha zaidi ya watu milioni 1.7 taabani. Maelfu ya safari za ndege pia zimefutwa au kucheleweshwa. Kabul. Kundi la Taliban limeamuru mashirika yote yasiyo ya serikali nchini Afghanistan kuwasimamisha kazi wanawake. Taliban imesema wanawake walioajiriwa kwenye mashirika hayo hawaruhusiwi kufanya kazi hadi watakapotoa tangazo, kwa sababu baadhi yao hawazingatii kanuni za Kiislamu za uvaaji wa wanawake. Kundi hilo limesema kumekuwa na malalamiko kuhusu hatua ya baadhi ya wanawake kutovaa hijab. Kwenye barua yao kwa mashirika yasiyo ya serikali, Taliban imesema shirika lolote ambalo halitatekeleza hatua hiyo itanyang'anywa cheti chake cha kufanya kazi nchini humo. Hatua hiyo ni ya hivi karibuni zaidi ya ukiukwaji wa haki za wanawake nchini humo. Tangazo hilo limejiri siku chache tu baada ya kundi hilo kuwapiga marufuku wasichana wa kike kujiunga na vyuo vikuu kupata elimu, hatua iliyochochea maandamano na shutuma za kimataifa. Haikubainika moja kwa moja namna ambavyo hatua hiyo itayaathiri mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo ni mengi nchini Afghanistan yakitoa huduma muhimu kwenye taifa hilo linalokumbwa na mgogoro wa kibinadamu. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Paris. Maelfu ya wanaharakati wa jamii ya Wakurdi na kutoka makundi yanayopinga ubaguzi wa rangi Wameandamana jana katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, kulaani shambulizi la risasi lililowaua Wakurdi watatu mjini humo usiku wa kuamkia jana Jumamosi. Shambulizi hilo kwenye kituo cha kitamaduni cha Wakurdi limeishtua jamii hiyo. Polisi ilimkamata mshukiwa wa shambulizi hilo muda mfupi tu baada ya tukio kutokea. Jamaa huyo mwenye umri wa miaka 69 alishtakiwa mwaka uliopita kwa kusababisha machafuko ya ubaguzi wa rangi. Aidha, alikuwa akishikiliwa kwa tuhuma za mauaji, majaribio ya kuua, kufanya vurugu na kukiuka sheria ya matumizi ya silaha. Hapo jana watu walioghadhabishwa na shambulizi hilo waliandamana mjini Paris. Maandamano hayo yalikumbwa na vurugu na watu 11 walikamatwa huku wengine 30 wakiripotiwa kupata majeraha madogo madogo. San Salvador. El Salvador imeanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya walanguzi wa mihadarati na washukiwa wa ugaidi katika mtaa wa Tutunichapa viungani mwa mji mkuu San Salvador. Rais wa nchi hiyo Nayib Bukele ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba takriban wanajeshi 1,000 na maafisa 130 wa polisi wamepelekwa katika mtaa huo wa jamii maskini. Washukiwa 6 walikamatwa kwenye msako wa Jumamosi. Hiyo ilikuwa operesheni ya pili mwezi huu dhidi ya walanguzi wa mihadarati katika taifa hilo la Amerika ya Kati. Mapema mwezi Disemba, Bukele aliwatuma wanajeshi 8,500 na polisi 1,500 kuzingira mji wa Soyapango karibu na San Salvador na ambao ni watatu zaidi kwa ukubwa nchini humo. Mnamo mwezi Machi, serikali ya nchi hiyo ilitangaza hali ya hatari kukabili magenge yanayosababisha machafuko na mauaji. Tangu wakati huo, visa vya mauaji vimepungua. Johannesburg. Polisi nchini Afrika Kusini inachunguza mlipuko uliotokea katika mji wa Boksburg, mashariki mwa Johannesburg, uliosababisha vifo vya watu 9 jana Jumamosi. Watu wengine 50 walijeruhiwa kwenye kisa hicho cha kulipuka kwa lori la kusafirisha mafuta. Imeripotiwa kuwa lori hilo lilikwama kwenye daraja lililokuwa karibu na hospitali na makazi ya watu. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha lori hilo likiwa linawaka moto. Mlipuko wa pili ulitokea wakati maafisa wa kupambana na moto walipokuwa wakijaribu kuzima moto huo. Gari la kuzima moto, daraja, magari mengine na hospitali ziliharibiwa. Majeruhi wengine 19 wako katika hali mahututi. Kuna hofu huenda idadi ya vifo itaongezeka. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.